Wa Mungu, mchana wa leo nataka niongee na wewe kwa habari ya maamuzi matatu ya maisha, kwa sababu maisha yanaongozwa na maamuzi. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, we make our decisions, our decisions made us. Tunafanya maamuzi na mwisho wa siku maamuzi yetu yanatufanya kile ambacho tunakuwa. Hakuna namna unaweza kuwa kinyume na kile ulichokiamua. There is no way ukaweza kuwa kinyume au ukapata matokeo kinyume na kile ambacho umekiamua. Siku zote unachokiamua ndio ambacho utakipata. Unachokiamua kinayapa maisha yako uelekeo. Uelekeo wa maisha yako unatengenezwa na maamuzi, na umbali ambao utaweza kwenda kwenye maisha unategemea na maamuzi ambayo umeyafanya. Kwa hiyo kama ulifanya maamuzi ya kuishia kiwango kidogo, usitegemee kuenda kiwango zaidi ya hayo maamuzi ambayo umeamua. In fact, huwa mara nyingi tunasema kwamba tunaingia kwenye hatma, lakini ukweli ni kwamba tunaingia kwenye maamuzi yetu. Maamuzi yetu ndio ambayo yanatengeneza hatma. Maamuzi huwa yanaamua hatma hata hivi leo. Kile ambacho umekiamua leo ndicho ambacho kinaamua miaka 20 ijayo itakuwaje. So nataka nikuonyeshe maamuzi matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye maisha yako ili yaweze kukupa direction ya kuelekea kwenye mafanikio. Jambo la kwanza, unatakiwa kuamua Mungu unayetaka kumwabudu. Mungu unayetaka kumwabudu. Haitokei kwa bahati mbaya ukamwabudu Mungu. Lazima uweze kuamua unataka kumwabudu Mungu wa namna gani. Hapa duniani kuna miungu wengi. Kuna Mungu wa kweli, kuna miungu vitu, kuna miungu watu, kuna mungu fedha, kuna miungu mingine. So lazima uweze kufika sehemu na kuamua unataka kumwabudu Mungu yupi kwenye maisha yako. Lakini pia ukishaamua aina ya Mungu unayetaka kumwabudu, lakini unatakiwa pia kuamua utakwenda umbali gani na huyo Mungu unayetaka kumwabudu. Mtu wa Mungu, usiwahi kujidanganya. Kuna watu wamezitukuza sana kazi zao. Imefika hatua kazi yake imekuwa Mungu kwenye maisha yake. Kuna mtu mwingine katukuza sana harakati zake za kupambana na maisha. Nafikiri ndio maana maandiko yanasema hapa duniani kuna mabwana wawili. Usijidanganye, unaweza ukamtumikia Mungu na ukatimiza tamaa zako za kutaka mali. So you have to choose which God you want to serve. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa kuamua aina ya maisha unayotaka kuishi. Aina ya maisha unayotaka kuishi. Unataka kufanikiwa kwenye maisha yako au unataka kuwa na maisha ya holela holela? Unataka kuwa mtu wa namna gani? Maisha unayotaka kuishi ndio ambayo yatakuchagulia aina ya marafiki, ndio ambayo yataamua nidhamu zako kwenye maisha, ndio ambayo yataamua elimu utakayokuwa nayo na umbali utakayoenda na hii elimu. Kuna mtu mwingine ameshindwa kuwa na focus kwenye maisha yake kutokana na aina ya maisha ambayo amechagua. Huyu mtu alishindwa kuchagua kufanikiwa mapema, mwisho wa siku amekuwa na mtembeo unaompeleka kwenye hasara, unaompeleka kwenye umaskini. Sio bahati mbaya mtu anaishia kuwa na madeni kila siku. Sio bahati mbaya mtu anaishia kwenye ulevi. Ni maamuzi ambayo unachagua kuyafanya kwenye maisha yako yanakupa kile ambacho umekiamua. Kuna msemo mmoja unasema, moja kati ya kosa unaweza kulifanya ni kukosea kufanya maamuzi. Even kuto kufanya maamuzi ni kuamua. So jitahidi uweze kufanya maamuzi sahihi ili uweze kuwa na hatima inayoeleweka. Na jambo la tatu ni kuamua kuhusu mwenzi utakayeseto naye kwenye maisha. Moja kati ya kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa bahati mbaya ni kupata ndoa nzuri. Ndoa nzuri haitokei by chance. Ndoa nzuri haitokei kwa kubeti. Lazima uweze kujipanga, ujidhatiti kabisa, uweke focus yako ili uweze kuseto na mtu sahihi. So fanyia kazi haya mambo matatu, mtu wa Mungu. Haya mambo matatu yatakupa hatima njema.